Shule ndiyo mahala panapotengeneza watu wanaoitwa wasomi. Shule ndiyo mahala panapotengeneza watu wanaoitwa wenye ilmu. Shule ndiyo mahala panapotengeneza viongozi. Kwa hivyo tunapozungumza jambo la shule, tunazungumza jambo la taaluma, tunazungumza jambo la ilmu. Shule ndiyo inayowatengeneza maprofesa. Shule ndiyo inayowatengeneza mainjinia. Shule ndiyo inayotengeneza watu wanaobeba PhD, masters. Shule ndiyo inayotengeneza watu wanaoitwa wasomi. Kwa hivyo tunapozungumzia jambo la shule ni jambo zito, ni jambo muhimu, si jambo la kawaida. Na mwenyewe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kwa hadithi maarufu na mashuhuri tunaisoma mara kwa mara, man arada dunya fa alayhi bil ilm wa man arada al-akhirata fa alayhi bil ilm, anayetaka dunia lazima awe na ilmu, lazima awe na education, lazima awe na knowledge. Anayetaka dunia, anayetaka kuendeleza dunia, anayetaka kuamirisha dunia lazima awe na ilmu. Waman arada al-akhirata fa alayhi bil ilm. Na vile vile anayetaka akhira, anayetaka kwenda peponi lazima awe na ilmu. Pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaingii wajinga. Na ndiyo maana rakaa 1000 anazoziswali mjinga anashindwa na rakaa moja anayoiswali msomi, anayoiswali mwenye ilmu. Kwa nini? Kwa sababu mwenye ilmu anapofanya jambo analifanya kwa elimu, analifanya kwa ujuzi, kwa utambuzi. Ama mjinga anajifanyia tu. Sasa taasisi zetu za elimu kuanzia primary school, elimu ya msingi, mpaka kufikia sekondari, mpaka kufikia 5 na 6, mpaka vyuoni, mpaka college zetu zina changamoto kubwa ya maadili, zina changamoto kubwa ya akhlaq, ambapo wasomi wanatengenezwa mashuleni, wasomi wanatengenezwa vyuoni. Kama hayatorekebishika, hayatotibiwa maadili katika mashule yetu, hatuna mustakbali mwema kama wa Afrika, hatuna mustakbali mwema kama wa Tanzania, hatuna mustakbali mwema kama walimwengu. Na ndiyo maana ilmu siku zote malengo yake makubwa ya kwanza ni maadili. Malengo ya ilmu kwanza ni maadili mema, ni akhlaq, ndiyo ilmu, ndiyo ilmu. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Jumua aya ya pili anasemaje? Yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amempeleka mtume kwa ummiyin miongoni mwao ili awasomee aya zake, alafu virozo na maajabu, wayuzakihim, na awalee kiroho, atengeneze maadili yao, alafu wayuallimuhumul kitab. Kwa hiyo elimu imekuja baada ya tazkia, malezi. Kwa hivyo asli ya ilmu kwanza ni malezi, kwanza ni maadili. Ilmu yetu, ilmu zetu zitakuwa hazina faida kama tutakuwa ni watu hatuna maadili mema. Ilmu zetu zitakuwa hatari kama ilmu zetu zitakuwa hazina maadili mema.
Mtume alianza kwanza kuwalea watu, alafu wayuallimuhumul kitaba wal hikma, alafu ndiyo ilmu. Sasa ilmu ikija ije kwenye mahala moyo uliokuwa salama. Ilmu ije kwenye moyo ambao hauna hasad. Ilmu ije kwenye moyo ambao hauna tamaa. Ilmu ije kwenye moyo ambao una malengo, umelelewa kuwasaidia wanadamu. Kinyume na hivyo, ilmu hiyo ni hatari. Kwa hivyo la kufanya ni nini? Kuna mambo mengi ya kufanya, lakini moja la kufanya la kwanza kwa rai yangu na dhana yangu, kwanza ni kurudisha vipindi vya dini mashuleni kwa nguvu kubwa. Kama tunataka tutatue tatizo la watoto wetu wanatoka badala ya kuingia darasani wanakwenda kwenye vibanda umiza, wanavuta bangi, wanakwenda kwenye vibanda umiza, wanajifunza kutumia madawa. Mabinti zetu badala ya kwenda mashuleni wanakwenda kwenye nyumba za wageni, na hatima yake ni kubeba ujauzito kwenye umri ambao haustahiki na wala muda wake bado. Lakini vile vile kutengeneza wahalifu. Ndugu zangu, nyote mnazo habari za uzunguni huko, sitaki nikutaje huko uzunguni. Mtoto huko uzunguni akikasirika wa shule anakwenda kuchukua risasi, anakwenda kuchukua bunduki, anakuja kuwamiminia watu, wanafunzi wenzake mashuleni. Kwa nini? Kwa sababu imani ya kimungu imekosekana, imani ya kiroho imekosekana. Hili ni jambo muhimu mno. Vipindi vya dini virudi kwa nguvu kubwa, na ni wajibu wa taasisi za dini kubwa kutahammal masulia yao. Bali si hivyo, Wizara ya Elimu itambue umuhimu wa kumwamini Mungu ili kupunguza matumizi. Kesho msiwe na seminar elekezi za profesa kwenda kusomeshwa asije akala rushwa. Watu wenye imani wapi wanakula rushwa? Hawezi kula rushwa. Tutawasomesha watoto wetu kuheshimu ubinadamu, al-insaniya, utu unafunzwa ni vipindi vya dini, lakini utulivu, amani, mshikamano hayasomwi kwenye sayansi wala kwenye biology. Haya yanasomeshwa kwenye vipindi vya dini. Umuhimu wa somo la dini kufundishwa kwa ulazima mashuleni.